Kwa majina naitwa Charles Mokebo, ni mbunge kutoka Kisii County. Mimi ni mbunge wa one term. Kwanza ningeanza na mada ya kwanza ya kuongelea kuhusu Madam Suluhu. Mimi Kenya ningesema kwamba Madam Suluhu ile kwanza kitu alifanya wakati wa uchaguzi kuweka mpinzani wake ndani, na hope ni venye tu alipata watu wanyonge huko Tanzania. Na hope kitu kama hiyo kweli wabunge na waulize Kenya kitu kama hiyo inaweza fanyika? Ati mtu aweke mpinzani wake ndani asindane peke yake? Si Kenya itachomeka? Sasa mimi Kenya naweza fanya hata mtu kama huyo ndiye anaweza kuadvise rais wetu ati aanze kupiga vijana wa Gen Z mikwaju. Na hao vijana wenye anasema wapigwe mikwaju ni wasomi hata kuliko yeye. Na hao vijana Kenya wanapigania ni kukosa haki yao. For example, hao vijana wamesoma lakini hakuna kazi. Sasa wakati wanapopinga uongozi mbaya ambayo inawanyima kazi, ndio kusema wapigwe mikwaju. Sasa saa hii imefika kwamba wakati hao viongozi tumechagua kama huyu Rais Suluhu wa Tanzania ameanza kuleta ile ukombozi wa wakoloni ambayo tulipigana tukatoa hapa kwa nchi za Afrika, tutakubali kweli kama Waafrika? Sasa sisi Kenya tunasema kitu kingine. Sisi Kenya tunasema hata kulingana na Rais William Ruto wakati tulimchagua alijificha akasema kwamba yeye ni hustler, kwa sababu alijua matajiri Kenya ni wachache na hustler watu maskini ndio we. Na ukweli ile last election, mimi kulingana na mimi rais alishinda kwa sababu wakati alijificha na akajua hustler ni wengi, tulimpigia kura kwa wingi tukijua huyu ni maskini atatutoa kwa umaskini. Lakini ile kitu sasa hii tunaona watu maskini wanateseka na wanalala njaa, wanakosa matibabu, wanakosa ajira. Sasa ndio maana mimi kama mbunge Charles, mbunge kutoka Kisii, nasema Ruto must go. Na Ruto must be a one term president. Sisi wakati tutachukua, unajua kuna watu wanasemanga wa two term, ati watu wa one term hatuna agenda. Mimi Kenya naweza sema hivi, mimi agenda yetu kwamba ni hii. For example, saa tunakatwa 1080 lakini NHIF ilikuwa inakatwa 200, lakini ukiangalia services ya SHA hata NHIF si iko mzuri, ilikuwa mzuri kuliko hii. Na ni gani inakatwa pesa mingi? Si ni SHA? Sasa Kenya itafanya sisi kama serikali tutakaporudi tuakiza matibabu wananchi mpaka wale wa chini wamepata matibabu ya kuta. Unaona mpaka hizi hospitali za kijiji tutahakikisha kwamba zitapata huduma ya serikali, wananchi wapate matibabu mpaka kijiji, kila mahali mtu wake anapata huduma za serikali. Tumeshukuru na kusema asante.
Sasa tuna.